Sifa za mtu huyu ambaye anataka aje kuwa mwalimu wa mahusiano na mwalimu wa ndoa ni sifa moja kubwa. Lazima awe na roho wa Mungu, ni mcha Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Naangalia mifano kadha wa kadha kwenye Biblia. Sababu yangu ya pili, hata hawa wachungaji sasa ambao wako kwenye ndoa sasa, hayo matukio ya ovyo wanayafanya sana ofisini, tena wanandoa ndo wanaongoza. Nilikuwa naangalia research kwa kufanya mambo ya ovyo sana na watu kuliko hata watu wengine ambao hawajaoa.
Kwa kufanya matukio.
Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba eti ambaye hayuko kwenye mahusiano huyu mtu asiyo mwalimu wa mahusiano.
Asiwe mwalimu wa mahusiano.
Inategemea ni Mungu, ni mtu ana Mungu ndani.
Wito.
Tunaangalia kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji amekaa hivyo hivyo na alikuwa anafundisha na alikuwa anamkemea Herode, umechukua mke wa ndugu yako. Ni mambo ya ndoa anazungumzia. Tunaangalia mfano kwa Yesu mwenyewe amekaa mfanya huduma amemaliza, hakuwahi kugusa mwanamke yeyote, hakuwahi kuwa na mwanamke yeyote. Tunakuja tunaangalia kwa Paulo ambaye anatuandikia leo. Naomba nirudie tena kusoma. Ni Wakorintho wa kwanza 7. Anasema wale ambao hawajaoa wala kuolewa ni bora wakawa kama mimi. Paulo anazungumza hivyo. Siko kinyume na ndoa kwamba watu wasioe, ila kama mtu akiwa ameamua asioe na ameamua amtumikie Mungu, pia ni maamuzi ambayo mtu ameamua. Sio kila mtu anafanana na kila mtu. Ndio maana Paulo akaongea hapa, akasemaje mstari wa 7, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi. Paulo anasema analipenda yeye, kwa sababu yeye aliona faida ya kuwa vile alivyokuwa. Anasema walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu. Anamaanisha kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa na karama yake ya kuweza kukaa vile vile alivyo na akasaidia mambo ya ndoa na akasaidia mambo ya Mungu, inawezekana. Lakini mstari wa 8 anakuja sana, anarekebisha kauli yake vizuri. Anasema lakini nawaambia wale wasioa bado na wajane, lakini nawaambia wale wasioa bado ni heri wakae kama mimi nilivyo, wasioa bado na wajane. Kama ni mjane umeshamaliza, mume wako amefariki, unaweza ukakaa ukaendelea kumtumikia Mungu, ukamtumikia Mungu na mambo yakaenda. Hata mjane ambaye hana mume anaweza akamtumikia Mungu na akashauri mambo ya ndoa na akasaidia watu. Na kuja mstari wa 9 inasema hivi, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe. Anasema sababu moja tu ambayo anaweza kusema tu bora waoe ni kama hawawezi kujizuia. Lakini kama mtu anaweza kujizuia na kuja kwenye upande wa pili, kama anaweza kujizuia na ameamua mtumikie Mungu na akae kama alivyo, awe kama padri, awe kama mtu mwingine, anaweza akaamua akawa, na wala sio dhambi kutokuoa. Mbele anamalizia anasema hivi, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Anasema ni afadhali uoe kuliko kuwaka tamaa. Lakini kama uwaki tamaa unaweza ukaamua, kama Mungu amekupa hiyo neema ukakaa, unaweza ukakaa na ukashauri mambo ya mahusiano. Kwa hiyo sikubaliani na hiyo point kwamba lazima mtu aoe au aolewe ili aweze kushauri ndoa au aweze kushauri mahusiano. Anahitaji roho ya Mungu ndani, anahitaji hekima ya kimungu ndani, anahitaji akili ya kimungu ndani.